Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Kwenye recap kama kawaida, huwa unapata nafasi nzuri sana ya kukaa au kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanitazama kutoka nchi gani. Kwa wale ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, ni rahisi sana. Nilisema sitaki kuwapa kazi ngumu, tunachezea codes. Kwa mfano +1 ni Marekani, plus 49 Germany, plus 61 Australia. Ah, siku hizi nimeshaiva hizo codes. Kwa hiyo wewe niambie kodi yako ni gani, na wale ambao wanatazama kutoka hapa nyumbani, bila shaka sijawasahau, niambie unanifuatilia kutoka kaunti gani, na hizi kaunti siku hizi zina namba: Nairobi 047, Mombasa 001, alafu kila kitu kinakaa sehemu ambapo inatakikana chap kabisa. Kama kawaida yangu hapa, kitu cha kwanza huwa ni utaratibu wa jinsi video yetu itakavyokuwa, yani baadhi ya vitu ambavyo utazungumzia kwa ufupi kabisa, mtazamaji wangu, yani lugha nyepesi. Kabla sijaanza, huwa nakupa taarifa kwa muhtasari, alafu sasa baadaye ndo tutakuja kuangalia au tunakuja kuangalia kiundani zaidi. Na pia nakuomba wewe ambaye hauja like video hii kwamba like yako ni support kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi nakuomba like. Unatumia kompyuta, unatumia simu, unatumia nini, make sure una like kwanza before hata tuendelee, utakuwa umeni support sana. Wale wa kusubscribe, you can do that wakati tunaendelea. Wale wa kushare, tunapatana mwisho wa video. Then mimi sitakuwa na kitu kingine na kudai ndugu yangu, ni mimi tu sasa, kazi uniachie, vitu vikitokea na kuachia kama hii hapa, unakaa na details inavyotakikana chap chap kabisa. Kwenye recap tunaangalia hivi vitu and I think topic yangu ya kwanza ni interesting sana sana. Ruto ameamua kabisa mwaka 2026, kwa sababu tayari kuna kipande cha ODM ambacho kimeingia kwenye mazungumzo na chama tawala UDA. Wataelewana hapa Nairobi wanachezaje michezo yao, na kuna baadhi ya watu ambao lazima wapigwe mijeledi. Kuna baadhi ya watu ambao wanapigwa punishment kwa sababu ya kukataa kuungana na timu kipande cha ODM ambacho sasa hivi kinaimba two term. Mnawajua hawa watu. Sasa Ruto ameamua kuna watu wawili ambao hawawezi kutoboa 2027 na inabidi warudi nyumbani, na amewapangia kabisa kabisa, Sifuna na nani na Babu Owino. Sasa kwa Babu Owino sio noma sana, lakini kwa Sifuna eti Jalango atoke Lang'ata akuje Senate kumtoa nani? Kumtoa Sifuna. I think hii ndio discussion kubwa kabisa ambayo tunataka kufanya kwenye hii video. Sifuna Jalango, wewe unaenda na nani na kwa nini? Wewe unadhani ni nani atapata kura nyingi kuliko mwingine? Je, Sifuna akinyimwa ticket cha ODM akaamua kusimama kama yeye or na chama kingine, atapata nafasi? Atapata ushindi or itakuwaje? Lazima nikunyooshee maelezo na nikwambie hapa kuna mambo mengi tu ambayo unatakiwa kufahamu mtazamaji wangu, lakini hata kabla ya hiyo kuna kitu cha pili ambacho tutazungumzia. Rigathi Gachagua anamwambia William Ruto kwamba sikiliza, unafurahia kipande cha ODM ambacho kinakusupport sasa hivi kinaimba two term, hicho ni cover tu, content wanayo akina Sifuna, akina Babu Owino. Kwa hiyo kitu kisikudanganye kwamba eti wewe kupatana na kipande hiki cha ODM ambacho kinaongozwa na kina Junet Mohamed, Gladys Wanga, eti ndo umefika. Kuna kipande hiko kingine ambacho unaweza ukawa unaona wako wachache, lakini watu wanawasikiliza sana. Sasa wewe jifanye mjuaji, jifanye mjanja, ujichanganye hapo 2027 uone namna ambavyo akina Babu Owino watakupiga. Na kuja hapo na maelezo zaidi, mtazamaji wangu. Tatu, nitazungumzia rally ya Fred Matiang'i Nakuru. Kuna namna inazungumziwa hii hapa. Ilikuwa ni mkutano, nadhani walikuwa wanafungua maofisi zao huko za Jubilee. Unajua Jubilee imekuwa ni chama cha taifa kipindi cha nyuma, lakini kuna wakati kama kilinyamaza nyamaza, kilikufa kufa hivi, lakini aliporudi tena Matiang'i and vijana kuonyesha nia ya kumsupport Matiang'i, akaona basi ndo chama ambacho pia kilimuingiza Kwenye serikali wakati huo kikiongozwa na Uhuru Kenyatta, and bila shaka bado inaongozwa na Uhuru Kenyatta, so ikawa active kwa sababu Uhuru hangekuwa active Jubilee ikawa kidogo kuna mushkil, kuna matatizo moja mbili tatu. So aliporejea Matiang'i naye mkapewa Jubilee, so ameanza zile tours ambazo vyama vinafanya sasa hivi tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027. Na Nakuru kuna namna watu hawakuhudhuria kwa namba nzuri, na discussion ikawa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mbona watu hawakukuja, kwani vipi, ni mdomo tu, mbona nini, yani mbona zikawa nyingi sana, na nitakuja kuizungumzia hiyo pia. Cha nne ambacho pia nitazungumza ni chama cha Mike Sonko hapa Nairobi. Imesema jamani, nini nyie officials ambao mnataka kuibia watu mkiwaambia kwamba direct ticket na nini, acheni. Yani hapa ni nomination, the best ndo ataenda, anayependwa ndo ataenda, sio hivyo ambavyo inasemwa. Anyway, kabla sijaendelea na kukumbusha tena, like the video, discussions ni ya moto kweli kweli hapa, na baki vizuri, kaa vizuri kabisa, weka data za kutosha, kama ni wifi, kama ni TV yako, kaa kwa kutulia, kwa sababu recap inakupa uchambuzi wa ndani kabisa kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Niruhusu nianze na vita ambayo inaendelea, vita fresh, not kuendelea, lakini ni vita ambayo tayari imeanzishwa kati ya Jalango na Sifuna hapa Nairobi. Mimi before hata ni discuss hii issue, nataka niseme hivi, sidharau mtu yoyote by the way, but again mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiangalia siasa. Mimi ni mtu ambaye nimemwangalia Sifuna na nikamwangalia Jalango vizuri kabisa. Kutoka kwa Sifuna kuja kwa Jalango eti senator Nairobi ni kama downgrade, ni kama kwa DStv waga wana packages tofauti tofauti. Kuna ile Compact Plus afu kuna Compact. Compact Plus waga inakupa Champions League na hizo stations zingine, then Compact waga inakupa tu Premier League na hizi zingine ligi za chini hizi, afu haikupi ma movies za kikweli na nini na vitu kama hivyo. So na feel itakuwa ni kama downgrade. Na simdharau Jalango, lakini Sifuna unatoka kwa Sifuna unarudi kwa Jalango, hapana. Naelewa what's happening right now ni vita za kisiasa and it's normal. Kama huyu hapendi huyu inabidi apangiwe. Najua Sifuna anapangiwa kesho. By the way, kuna ni kesho au lini? Nani nimeona Oburu amefika Mombasa. Let me check hapa. Oburu amefika Mombasa and niliona hiyo post kwa wanachama, mmoja wa wanachama akiandika kwamba my party ODM party has called for a National Executive Council NEC meeting in Mombasa tomorrow. Party leader Oburu Odinga has already arrived in Mombasa. We hope they won't touch SG Sifuna, Babu Owino, Osotsi and Caleb Amisi. So kuna mkutano and sijajua mkutano wao utakuwa ni wa nini, but again wengi ambao wanaizungumzia wanasema akina Sifuna wataondolewa. Of course ni safari mpya kwa akina Sifuna, akina Babu, akina Osotsi, akina Caleb Amisi and hawatakiwi kabisa kukata tamaa. Hivi vitu wataviona sana, watafukuzwa, watapangiwa goons, watafanyiwa nini na hivyo vitu vyote, mtazamaji wangu. So tuko hapa kwa Sifuna. Jalango hii taarifa aliipitisha pale I think Radio 47 and pale ndo alisema kwamba yeye 2027 anaenda kuwa senator. So sikiliza kwanza.
Wacha kwanza niongee juu ya kiti changu cha useneta.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Rais na unajua ni Rais William Samoei Ruto atakayeshinda na mbali sana.
atakayeshinda,
So ati
We uoni United Opposition wanavyopanga mikakati, Azimio inaregeshwe na mko uoni?
Siwaoni kabisa.
Okay.
Tuko kazi, tuko kazi.
Kulingana na wewe kiti cha urais, Rais Mheshimiwa William Ruto, kulingana na wewe.
William Samoei Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Alright.
Okay.
Mimi senator wa Nairobi.
Okay. Ndio.
Okay.
Sasa watu wengi wamejitokeza.
Ndio.
Na nyinyi wenyewe mnajua.
Ndio.
Rafiki yangu Babu pia amejitokeza.
Ndio.
Sakaja atataka kuwania.
Ndio.
Unajua?
Bazenga yuko.
Bazenga yuko. Imefika pahali tuanze kusema ukweli.
Ndio.
Ndio.
Atakaye kubaliwa na wananchi wacha endelee.
Okay.
Lakini ajue oversight yake kutoka siku atakapochaguliwa gavana Atapata tabu sana.
Ndio. Ndio.
Okay.
Ungependa nani utafanya naye kazi vizuri zaidi kama seneta?
Hauna preferred candidate?
Kama seneta.
Saizi sasa wacha sasa niko na shughuli kubwa ya kutafuta kiti changu cha useneta. Kila mtu ajitafutie yake.
Ajitafutie yake.
Kufa dereva, kufa makanga.
So you're ready to work. Uko tayari kufanya.
Sasa kuna mengine, yani wewe mwenyewe ukimsikiliza tu Jalango utagundua ni kitu ambacho kimepangwa haraka haraka kabisa. Yani tufanyeni hivi, tufanyeni hivi kwa sababu huyu Sifuna lazima tumpangie. Kwa sababu ni mtu ambaye hataki kusikiliza na ODM wanapoteza mchezaji mzuri sana. I don't know the reason why ODM wanajichanganya. Me, I don't know the reason why they are doing that. If kweli wanataka kumtoa Sifuna, like wako serious wanataka kumtoa Sifuna hapa Nairobi, nafasi ya useneta wampe Jalango, wanatoa Sifuna, wajua wanapoteza mchezaji mzuri sana, mzuri sana. Mimi, I'm telling you. So ticket watamnyima Sifuna, wakishamnyima okay, wataenda nomination of course, but again hata wakienda nomination hivi vyama ndugu yangu waga wanafanya wanavyotaka. Yani mimi namaanisha hii nikisema huwa wanafanya wanavyotaka. Unaona, for example sasa nomination hapo kwa senator wa Nairobi, of course kutakuwa na Jalango, kutakuwa na Sifuna. Yani kwa sababu kwa muda huo, kipindi hicho au muda huo, sidhani kama Sifuna atakuwa na hiyo nguvu ya kucontrol vitu vingine kwenye chama. Maybe hata atakuwa ashafukuzwa. Umeelewa? So hapo hapo ndo akina Jalango watapata nafasi, kwa sababu tayari uongozi mzima una nguvu wa kusema ni Jalango ameshinda hizi nomination. Umepata? It's possible. It's possible and tumeona situations nyingi sana. Umenielewa mtazamaji wangu eh? So they can do that. Ndio maana Jalango nimemsikia akisema kwenye nomination atashinda Sifuna. Wangapi wamemsikiliza Jalango akisema hivyo?
Na tiketi ya ODM pale ile coalition yenye ODM itakuwa unajua kama ODM itasimama peke yake naenda kuwa na hiyo ticket ya ODM.
kwenye ballot,
Okay.
Kama ODM itakuwa kwa coalition, hiyo coalition ndio mimi ndio nitakuwa napeperusha hiyo ticket.
Okay.
Nitamshinda.
Confident.
Nitamshinda mtu yote pale kwa Nitamshinda mtu yote pale kwa mchujo.
Anaitwa Jalango.
Okay.
Naenda kushinda sana, mbali sana. Mtu ambaye atanifuata atakuwa mbali sana kwa mchujo. Ticket naenda itakuwa mbaya.
Okay.
Itakuwa mbaya hii. Manake lakini
nikupatie tu picha, manake wewe ni mkazi wa Nairobi, wewe ni mheshimiwa kiongozi katika jiji la Nairobi. Kuna Nairobi ambayo ungeipenda katika moyo wako kuiona, kuishuhudia. There is a Nairobi that you want to see.
Yes.
All right? 2027 imefika. Mwenyezi Mungu labda akujalie upate kiti cha useneta.
Ndio.
Ungependa kumuona nani pale kwa ugavana, pale kwa women rep? Ungependa kumuona nani pale katika ile sasa creme de la creme ambao tungesongeza Nairobi mbele zaidi?
Siku zote.
Umempata eh? So hivyo ni vitu ambavyo tayari ameshakuwa promised, like there is no problem. Ticket tunakupa wewe, yeye tunamfukuza kwenye chama cha kwanza, sio SG tunamtoa. In fact nimeona ni Ledama Olekina anataka kuchukua nafasi ya SG. Alafu wewe Ledama kama kweli utakuwa mnafiki kiasi hicho, then pia mimi nitashangaa sana. Ledama kama anaweza kawa mnafiki, yani Ledama mmoja huyu ambaye alikuwa anapambana kabisa, rafiki wa baba, kama anaweza kamgeuka mpaka na Sifuna, hata nitashtuka sana. But again sawa, wamtoe SG. Wakishamtoa SG watakuwa wamempunguza uzito, alafu waje upande huu mwingine wafanye nini? Wasimpe ticket, wampe Jalango. Then of course atakuwa hapa katikati ya Sifuna, ataogopa maybe kujoin chama nyingine. So what Sifuna will do ni maybe asimame independent. And wanaamini kwamba independent kufaulu hapa Nairobi inakuwa ni vigumu sana, especially nafasi kama hizo. So hapa ndo tunataka kujua ukweli utakuwa wapi, kwa sababu mimi najua hapa Nairobi vijana kidogo wamechanuka, and I'm very happy kwamba vijana wengi, asilimia kubwa hapa Nairobi wamechanuka. And kama kweli vijana wanataka mabadiliko, tusimwachilie Sifuna. Na mimi namsupport hapa Sifuna bila hata wasiwasi yoyote, whether mtu ataniambia oh I'm biased ama sijui natakiwa kuwa neutral au nini, mimi I don't care, but I'll support Sifuna mpaka dakika za mwisho. Hiyo kama kuna kitu nimesema bila uoga wowote, bila sijui mtu kuniambia nini, mimi nitasupport Sifuna. Na si support Sifuna kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya mimi kazi zake ambazo mimi naziona. Yaani kazi kuanzia kwenye kuzungumza kwake, kuendelea kwenye anachosukuma, umenipata eh? Baadhi ya viongozi ambao mimi nataka kuwaona wanakuwa wengi, sampuli ni huyu hapa Sifuna, umenipata eh? So ni miongoni mwa watu ambao natamani kuona wana achieve vitu ambavyo wanapigania, kwa sababu ni vitu ambavyo mimi kama mwananchi wa kawaida naamini vinanihusu, na si tu kwamba naamini tu, Yani vinanigusa, yani wewe wakati anaongea mimi nahisi kuna mtu ananiwakilisha sehemu fulani. Umenipata mtazamaji wangu? So hiyo ndo deal ambayo inafanyika sasa hivi. And expect vitu kama hivi Lang'ata. William Ruto, of course William atamsponsor. That's the truth. Ndo wale wamalizwe, lazima hawa wawe na nguvu fulani, kimfuko, kinini, kila kitu. So unaona hata kwenye constituency ya Lang'ata utakuta Ruto ataenda mara nyingi sana, mara nyingi sana. Unapata? Ndo watu wa Lang'ata wasione that bigger picture. Wao wataona hey, Jalango ametuletea vitu sana, ametuletea but ni vile vitu vya kifitina fitina, yani vitu vinaletwa ili mwingine naye aonekane amechapa kazi, mwingine hajachapa, mwingine, yani vitu vya fitina fitina, sio vitu straight, mtazamaji wangu, umenipata? Ni zile hela ambazo zinatumika vibaya kwa ajili ya kuhangaisha watu wengine, umenipata? And I don't think kama pia itakuwa ni maendeleo fulani kubwa kupitiliza ambacho, I mean, ambayo mtu anaweza akasema huyo amebadilisha Lang'ata sana, so ana deserve. Hey, sikilizeni bwana, hiyo ni constituency, hiyo ni constituency. Sasa hivi Lang'ata nimeona kuna Abbas, hata Korir niliona wamekutana, Jalango, Abbas, Korir wamekutana, wameongea, and I think kwenye mkutano huu hapa au kwenye mkutano I think ni huu hapa, Kiswahili kinaniruhusu kusema hivyo, ndo walitengeneza hiyo deal. Just a short clip wakiongea hapo, wakifurahia. And hapo ndo nikajua kabisa hawa watu tayari kuna namna washazungumza na watu sasa hivi wanaachiana mambo yakipangwa, au sio? So hebu kwanza tazama hii ndo tuendelee.
Senator.
But again to Jalango, mimi na feel Jalango amepotea like big time. Na ashukuru Mungu, aombe Mungu naye ashinde, kwa sababu asiposhinda mimi hata sijui ataenda wapi. So maybe arudi radio. That's what I can say. Jalango kama akifaulu then maybe ata sawa, maybe ibwe nini na vitu kama hivyo. But what I'm sure of ni kwamba hiyo 2027 kila mtu atakuwa anang'ang'ana na nafasi yake. Ruto atakuwa anang'ang'ana na nafasi ya urais huko. And wacha sasa tungojee Nairobi. Najua hata Babu bado kuna issue, kwa sababu kama coalition wanataka kuelewana, wanagawana. So automatic kama Jalango anaenda senator, it means broad based ODM UDA tayari wameshaelewana kwamba hapa ticket ya senator tunampa ODM, mpate. Kwa hiyo governor obvious itatoka upande huu mwingine, so it means ODM hata kumpa Babu Owino ticket itakuwa ni ngumu. Yaani nataka ujue Sifuna na Babu wako kwenye situation moja, and that one I'm telling you for free. Situation ni moja tu, wale wanampiga wanamwekea huyu candidate, huyu hivyo hivyo, but wacha tusubiri tuone. And mimi naomba kina Babu akina Sifuna wacha endelee kusukuma, msijali, wacha mfukuzwe, wacha waseme chochote ambacho wanataka kusema. Nyie sukumeni, fanyeni rallies, fanyeni nini, sukumeni, sukumeni, sukumeni mpaka dakika za mwisho. Kwanza hapa Nairobi najua mtafanya vizuri na watu watapenda. Lindeni kura zenu, shikaneni vizuri, hao watu hawatatoboa. Nimeona wameanza kuleta hizi stories nyingi, and I'm sure Rigathi Gachagua ni mtu smart na atacheza vizuri. Nimeona wanasema sababu Gakuya anataka kuwa governor pia. Nimeona wanasema eti sasa what will happen ni Gachagua atasimamisha mtu candidate wake wa Senate, ndo huyo Sifuna atakuwa independent, then that other side Jalango atapewa ticket, alafu kutakuwa na kina Sonko, kutakuwa na independent wengine, kutakuwa na watu wengi hivyo hivyo. But nikasema sikilizeni nyie, I'm sure United Opposition kama wako serious na hii safari watasimamisha mtu mmoja, na I'm sure United Opposition watamchukua Babu Owino. That one I'm 100% sure. Na the same same United Opposition watamsimamisha nani? Edwin Sifuna kama senator. Na anajua itasumbua hiyo combination, hiyo itasumbua hapa Nairobi. Sasa wacha wao wajichanganye kivyao huko kama broad based, this other side United Opposition. Na waomba jamani, mshikaneni. Hii ndo time ambao tunataka kudhihirisha kwamba Nairobi, kitu cha kwanza watu wamechanuka. Kitu cha pili, there is nothing like enda na hii chama ndo ufaulu, enda na hii chama ndo, hata kama ukiwa mtu bure, we enda tu na hii utafaulu. Tu focus kwa watu. Babu Owino amefail wapi? Mbona asipate? Sifuna mbona hata kwanza anyimwe? Sifuna kama Sifuna mbona anyimwe nafasi ya useneta? Why? Uko na reason? Hizi fitina za kina Jalango hapa wanafikiria wanafanya vizuri? Hakuna. Hizi ni decision tu ambazo wametengeneza huko kwa ajili ya Hawa ni brokers, I'm telling you. Hawa sio eti viongozi ambao unaweza ukawaamini na leo hii ukasema, "Ah, sasa Jalango yuko hivi na hivi." Hapana, I don't think. Kwa upande wangu mimi sidharau mtu yoyote, siasa ndio jinsi ilivyo, lakini hawa ni brokers and I'm not afraid mimi kusema kwamba Jalango ni broker, and that's the reason why unakuta anakimbilia vitu ambavyo ni nini, haraka ni ya nini? Anakimbilia vitu ambavyo vimewekwa hapo kwa ajili ya kuhangaisha watu wengine au kuonesha watu wengine kwamba hawafanyi kazi. Ndio kidogo ndio italeta shida, but acha subirini muone mambo yatakavyokuwa. Haya, twende kwenye issue yetu ya pili ambapo Gachagua naye alimpiga William Ruto sehemu pabaya sana na kumwambia kwamba hiyo ODM ambayo uko nayo hiyo ni cover. Unajua Riggy G no waga achezi na hawa watu eh. Riggy G atakagi mchezo. So Rigathi Gachagua, hii ndo video yake akimwelezea William Ruto kwamba sasa wewe endelea kujichanganya ukifikiria una ODM. ODM ipo, wanaokuwa na content na wanaokuwa na support wapo, wewe endelea kuchezea cover hapo. Sisi tuko na watu real wa ODM. Msikilize hapa Rigathi ndo tuzidi.
Him saying that Azimio cannot be anything without ODM. He is lost. The ODM of Raila Odinga is not the ODM of today. What William Ruto is holding is a shell of ODM, the fake one, of Junet Mohamed, Gladys Wanga, and Oburu Odinga. The ODM B, the one with the people, is gone and is in one term. The people of Ukambani are gone, they are in one term. The people of Kisii are gone, they are in one term. The mountain is gone, is in one term. And by the way, there is no UDA without the mountain. It's a shell. So let him not, and he should know, Azimio only lost because the mountain did not go to Azimio in toto. As we talk, the mountain, Azimio, United Opposition, ODM B, all of us are in one term. We'll get 70 plus 1 and we'll make him one term president. So let him stop sending people to abuse President Uhuru Kenyatta. Let him not demean Azimio. Let him deal with his own challenges that are self-inflicted. He mismanaged politics. He mismanaged the country. He made corruption a way of life. He made lies as his trademark. And Kenyans are fed up because they can see through him. And therefore, he should sort out his own problems and he should not send people to blame President Uhuru Kenyatta for his woes. And I want to say to the people of Kenya that I will take time. Anytime Uhuru Kenyatta is attacked, I must defend him as our retired president, as my brother, as my kinsman. And I have a responsibility to do so. And that I will be able to do from time to time. Thank you very much. Asanteni sana. Mungu awabariki. I think we have said enough. Asanteni.
Alright, na mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. I don't think kama kuna mtu hawezi kumwamini Rigathi kwenye hii issue. Sawa ni mwanasiasa, ni huku versus huku, lakini anachokizungumza ni kitu ambacho kina make sense. Like ODM hii ya kina Junet, hii ni ya kulazimisha. Hii hapa anataka kung'aria tu numbers za viongozi kwenye chama. But honestly speaking, wale ambao watu wanawatambua, wanawasikiliza, wale ambao wanaweza wakafanya rally ikawa inaeleweka ni akina Team Sifuna, akina Osotsi, hao wachache ambao wanadharauliwa leo, and I'm very sure wanafanya kazi nzuri sana na watu watawasupport. So mimi na agree kabisa na Rigathi Gachagua, na mimi hata siongezei na sipunguzi kitu kingine. Wacha tuje kwenye issue ya Matiang'i. Matiang'i Nakuru mkutano au rally. So there are some things ambazo mimi nataka kuongea na watu wa Kenya ambao kuna muda wanajichanganya sana. So kuna mtu kwa mfano hapa, kuna mtu alipost hapa, kuna mtu alipost kitu hapa kuhusu hii shughuli ya Matiang'i kwamba Matiang'i in Nakuru speaking to chairs and packed cars. What happened in Nakuru today should worry the opposition. A former powerful CS, now a presidential hopeful, stands on the podium. But the crowd is missing. So let's ask the uncomfortable question. Is the opposition unable to pull numbers without Rigathi Gachagua? Or have Jubilee organizers completely lost touch with the ground? Politics about numbers, energy and timing. If you can't mobilize in Nakuru, a major town, then something is seriously off. You can't shout change while addressing empty chairs and packed cars This is not about tribal politics, it's about political reality. Ignore it and at your own risk. So mimi nataka kutofautiana na sio kidogo kabisa sana na huyu ambaye ameandika statement hii hapa. Siasa yetu ya hapa nyumbani tumezoea kuona crowds, tumezoea kuona watu wanaimba, numbers kubwa, watu wamefuatwa na nini na vitu kama hivyo, and ndo imekuwa kama ishara ya kuonyesha nani ana wafuasi wengi, au sio? Lakini pia as much as nakubaliana nayo at some point kwamba mtu akiwa na crowd, mtu akiwa na watu ndo basi ameonyesha ukubwa wake, but again hizi crowds pia tumeziona kwa watu, lakini mwisho wa siku matunda yake huwaga hatuyaoni. Sawa, 2022 Ruto, crowd kubwa, hustlers nini, but matokeo yalikuwaje? Hii crowd ndo tunataka crowd as much as tunapoongea tunahitaji watu wengi ndo ionekane sisi ni watu wakubwa, watu ambao wanapendwa, lakini kuwa na crowd inamaanisha unaweza ukatufanyia kazi vizuri. I think kitu cha kwanza at this point hatutaki crowd movers, but tunataka watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi ambao sisi tunayo kama wale ambao huwaga tunaajiri viongozi. Umepata? Hatutaki wasanii. Kwa usanii it's okay kwa sababu kuna entrance, kuna nini. Msanii lazima ukuwe na crowd ndo tuone ukubwa wako. But I don't think kama hii era huko ambako tunaelekea, yani hatutaki hizi stories za hiyo crowd ilikuwa kubwa sana, so it means nani anapendwa na ndo ana uwezo wa kufanya A, B, C na D. Ladies and gentlemen, Matiang'i sio mtu, sio crowd mover hivyo ambavyo maybe mtu anaweza akataka kujua ama kuona. But again, hata kama kulikuwa na watu 500 ambao waliongeleshwa na wakapata taarifa, what about kama hawa watu 500 waingie mtaani waanze kuelezea na wale watu wengine kwamba tulikuwa na Matiang'i na ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sometimes hizi crowd ambazo mnasema watu wakuwe nazo huwa zinalipiwa. Doesn't mean sasa watu wakiwa pale huyo sasa ndo bingwa. Hapana, zinalipiwa zingine. Umeelewa? Matiang'i hata sisi wenyewe tunajua sio mwanasiasa, sio mtu mdomo mtamtamu, yani ile kuchocha, kudanganya, nitaleta, nitafanya, sio mtu wa mdomo mdomo. We know sio mtu ambaye maybe baadaye, lakini kwa sasa hivi kiukweli I don't think kama alinunua crowd. Na by the way, kama wangetaka kujaza pale wangejaza tu kwa kununua, kwa kulipia, kwa kufanya hivyo vitu vyote ambavyo mnaona watu wanafanya ili wakuwe na crowd. It's possible. And by the way, who told you kwamba huyu asipopull crowd ya watu 15,000 hasa ndo hawezi kufanya kazi? What's the most important thing hapa? Je, Matiang'i ana uwezo wa kutufanyia kazi? That's it. In fact, what we should do as Kenyans ni ku-encourage, lakini pia kuelimisha Wakenya kuhusu viongozi wetu. Kuna aina hii ya viongozi jamani, kuna aina hii ya viongozi, kuna aina hii ya viongozi. Kwa sasa hivi tulipofikia, tunahitaji mtu ambaye anaweza akatufanyia kazi kwa njia ambayo inatakikana na tukapata nini? Tukapata mafanikio. Hatuhitaji crowd movers, hatuhitaji watu ambao watalipia watu waje wa attend rallies zao. Kuwa na rally kubwa, kuwa na watu wengi doesn't mean, I'm not saying that sio factor, ni factor, but not 100%. Eti sasa mtu atakuja kutuambia crowd kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana, but kupata tu kiongozi ambaye anaweza kafanya kinachotakikana ndo ngumu. I hope mtu ananielewa mimi hapa ninachozungumzia. So tusikae tu watu ambao sasa huyo ana watu sijui na nini. Tunaelekea sehemu huko ambako tunaelekea kuna vitu lazima vibadilike. Hatuko hapa kufurahishana na crowd ndo ionyeshe nini. Hizi story ndo tunazikataa hapa kila siku kwamba oh, mpaka Rigathi akuwe Nakuru ndo nani. Kiongozi ni kiongozi, kama watu wanampenda, wacha watu wampende bila hata mtu mwingine. Hizi issues za tupitie huyu ndo tuingie, Hapana. Wewe kama kiongozi, just do the right thing.
That's it. It's very simple kama hivyo. You kama a leader, just do the right thing. That's it. Wanaotaka kukusikiliza watakusikiliza, wale ambao hawataki kukusikiliza, that's it. I don't know the reason why tunavutana vutana kwenye issue, ndugu zangu. So mimi kwenye issue ya Matiang'i, I think hapo nimemalizana nayo and I hope haitaleta tena issues nyingi kwamba ana watu, ana watu nini, ndugu yangu. Watu wakati wanampenda, ndugu yangu, acha niwaulize. Wakati Gen Z wanamtaka wanasema Matiang'i ndo the best, Matiang'i. Ni wapi crowd gani yeye ashai kupull kama Matiang'i? Sio kila kitu crowd, sio kila kitu crowd. Sawa eh? Kuna watu ukiwaona wana crowd utajua hii ni natural, watu wanawapenda. Hizi crowd pia kuna zingine fake, ndugu zangu. Kuna zingine fake, tusikae watu ambao hatufikirii outside the box. Hizi crowd bwana, watu wanazilipia, watu wanazinunua, na ndo tu hatutaki mtu anakuja anatumia pesa, anatumia nguvu nyingi kwenye rally moja, ashatumia nguvu nyingi, ashatumia pesa nyingi. Kesho wewe unaona kabisa ndo bingwa, huyo ndo mtu ambaye anafaa kuchaguliwa. Mkishamchagua anapotea, inabidi tena aanze kurudisha hela zake. Sasa bwana, tuchanukeni kidogo. Tuchanukeni, tuelimishane, and mimi najua mambo yataenda vizuri tu. Tumalizie na chama cha Sonko. Lina jina lingine, bonge la jina bana. And nimeona Sonko amekasirika sana leo akiambia watu bwana, acheni mchezo, hizo stories za direct ticket hatutaki. Mambo hapa ni straight. Kama wewe unajifanya official eti utapeana, Hapa ni nomination na watu wanapewa kulingana na watu wanavyowataka. Viongozi wanapewa ticket kulingana na watu walivyopiga kura. And that's it, mtazamaji wangu. So hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, but again nataka umuone kwanza Sonko alichokisema, alafu ndo tumalizie.
Yeah, good afternoon everyone. Leo ni Tuesday. Tuesday. Now, there is an issue here. There is an issue. This is to all our party members, National Economic Development Party of Kenya. Hamjamboni tena Wakenya. So I just want to warn our aspirants wherever they are, aspirants wetu wote. Ningependa kuwaambia sisi kama chama hatuitishi mtu pesa. Do not give money to any party official. Watu wameanza kukon watu pesa kwa hii chama. Watu wameanza kupeana direct nomination kwa hii chama. Nomination day bado, there is no direct nomination. Kama wewe umepigwa pesa, unaambiwa uko na direct ticket, that one will never happen. Hiyo mimi ndo nimeongea na itafanyika. Continue at your own risk. There is no candidate wa hii chama. Hakuna candidate wa hii chama. Even those who are coming to take pictures with me, wale wanapiga picha na mimi, hiyo si endorsement. Mimi napiga picha na watu wengi sababu napenda watu. Haimaanishi nimepiga picha na wewe kwa ofisi ya chama ama kwa hii ofisi yangu hapa useme uko na direct ticket. Hakuna kitu kama hiyo. Utaenda mashinani, utapambana na watu, whether umekuja mapema ama umekuja zamani. There is no direct nomination in this party, tafadhalini. This is a warning. Naona matapeli wanaweza kuja, wanatumwa kuja kuharibu hii chama. Mtu yoyote yule, whether ni secretary general, executive director, party leader, chairman, hana right ya kuitisha pesa kwa mtu yoyote ule. Usipeane pesa. Na kama una function yako umepanga, watu wa officials wa chama wamekuja, haimaanishi wewe ni direct, uko na direct ticket yetu. Wale wanakufanyia hivyo, shauri yako wewe na wao. We believe in democracy in this party. Yeah? Tunaheshimu kila aspirant, kila Mkenya na kila member kwa hii chama. Kuna utaratibu ambao tutafuata, tafadhalini. So wacheni kudanganya Wakenya. Yeah? Aspirants karibuni nyote mnakaribishwa, members karibuni nyote mnakaribishwa, lakini utapeli kwa hii chama hatutakubali. Yeah? Tuko na party officials ambao wameanza utapeli. Hatutaki kuharibiwa chama ikiwa ndogo namna hii. Hatutaki kuharibiwa chama ikiwa namna ndogo namna hii. Yeah? Kwa hivyo tunawaomba tafadhalini, usipeane pesa kwa mtu ati utapewa ticket. Hakuna ticket.
Hata wale washafanya mkutano, wale washafanyiwa mkutano sijui wapi wapi wapi, Makueni, Machakos, Yatta, hapa Nairobi, sijui wapi, hauna direct certificate, hauna direct certificate. We want candidates from all over Kenya. Tunataka aspirants kutoka kila mahali, MCA, women rep, MP, governor, kila kitu, yeah? Hata president. Mtu anataka kuvie president akuje, watu wapambane nomination, same governor, same women rep, same MCA, yeah? Same MP. Hakuna mtu ako na direct nomination. Nimesema sisi tutafata demokrasia ya Kenya. So wewe danganywa at your own risk. Mtu akwambie chama ni yake, umpatie pesa, shauri yako. Hao ni matapeli wanakukon. Hao ni makarani wa ofisi na masecretary general wa ofisi. Hawana right ya kunyang'anya Mkenya wote pesa. So usipeane pesa tafadhali, nakuomba aspirant, don't. Usipeane hongo ati upewe direct nomination. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo. After nomination tuta announce our candidates. Wale wanaanguka watafanya kazi na wale wameshinda, yeah? Kwa hivyo hiyo tu ndio mimi nawaomba kwa sasa, tafadhalini, no direct nomination kwa hii chama yetu ya National Development Party of Kenya. Tunawapenda sana, thank you so so much.
Alright, asanteni sana ndugu zangu ambao tumekuwa pamoja mpaka dakika hizi hapa. A very big shout out popote pale mlipo bana, mimi nawapenda sana. Asanteni sana kwa support hii ambayo mmekuwaga mkinionyesha since day one. Kindly subscribe, kindly like the video, kindly share kwa wale ambao wana share, and mimi naamini everything is gonna be alright. Tupatane kwenye recap ambayo inafuata. Bye bye.